Ulimpeach, ulihusika pale popote kupinga Gachagua, hawawezi kuunga mkono. Na hii kitu tulikuwa tunaambia mtoto wetu Sifuna ya kwamba hawa watu sisi tunawajua na tunajuanga ajenda yao, hawa mafisi wa hapa hivi, na washajipanga na ajenda yao. Ajenda yao ni waweke huyu mzee mwenye wanaweza control huyu Kalonzo akae hapo for 5 years, alafu another 5 years waweke mtu wao. Na nilisema hapo, na ni watu wakaanza kusema, oh, eti wewe unapiga mtoto wetu. Sipigi mtoto wetu. Nilisema ya kwamba mtoto wetu ako na chance ya kuwa rais wa hii nchi 2032 after William Samoei Ruto. Nilisema hapo. Na Mheshimiwa Spika, unaona ya kwamba mtu anasimama mbele ya media, mbele ya wananchi, vijana na wanapiga makofi, anasema ya kwamba eti yeye hataki Musalia Mudavadi na speaker wa nini wa National Assembly Wetangula, anapeana reason ya kwamba hawa watu ni wazee na hakuna kitu yenye wamefanyia watu. Na Mheshimiwa Spika, unakaa chini unaona the same same people, same same people wanasema hivyo, wanaenda wanasema eti wanaunga Kalonzo mkono. Kalonzo ni mzee, anashinda Wetangula na anashinda Mudavadi, na hakuna kile Kalonzo alifanyia watu wa Ukambani, hakuna. Amejenga jela. Heri Musalia Mudavadi amejenga hospitali ya macho, unaweza ukatibiwa pale, lakini huyu alijenga jela ya criminal. Kama wewe ni mnini, ni criminal, unaenda huko. Musalia amejenga hospitali ya macho. Sasa wewe alafu unasema eti watu wengine eti ni wajinga. So nani mjinga? Eti unasema Musalia ni mzee, Wetangula ni mzee, alafu unaenda kuunga mkono Kalonzo. Nani mjinga hapo? Nani mjinga hapo? Wewe si usiletee mlevi hapa, kuja mbele ya kamera.
Hivi ukianza kusema Kalonzo alijenga jela Ukambani, hatukatai sisi, lakini why are you complaining and the community is not complaining?
Yeah, that's good. Sijaongelea mambo ya Wakamba. Nimesema jamii yetu ya Mulembe ikiongozwa na hawa wakora walinda mwananchi, hawa wakora walinda mwananchi, na nikasema ya kwamba Spika, nataka mtu aelewe point yangu. Nimesema ya kwamba kuna grupu imeletwa hapa inajiita Linda Mwananchi. We, si upeane time watu waongee. We hakuna kitu unaweza ongea hapa. Nikuweko tu. Spika, nimesema hivi. Unajua kuelewa. Spika, nimesema hivi. Kuna grupu hapa imejitoa kwa ODM inajiita Linda Mwananchi. Kuna ukora ukora hapa. Inatembea ikiambia Waluo na Wajaluo ya kwamba hawataki wazee, na wanahesabu hawa wazee, wanasema Sifuna nani, Musalia Mudavadi ni mzee, wanasema Wetangula ni mzee, but the same same individual, na wanasema Wetangula hakuna kitu amefanya, na wanasema Musalia hakuna kitu amefanya. The same same individual wanatoka hapa wanajiunga na Kalonzo mwenye hata yeye hajaifanya kitu na ni mzee kuliko wale, alafu wanatuambia eti wao wako na akili. Hiyo ni akili? Yes. Na Mheshimiwa Spika, nikasema hapa ya kwamba kama ni uzee, Kalonzo anashinda Musalia Mudavadi, na Kalonzo amejenga jela, Musalia amejenga hospitali ya macho, na nimesema hapa, unaona sasa kuna mtu huwezi nipeleka kwa mzee alafu unitoe huku. So nasema na narudia hapa, pigeni hiyo kelele mnapiga, pigeni hiyo kelele mnapiga. Spika, hawa wapiga kelele, lakini wanapangwa na hawa watu wa mlima, na hiyo kelele yote, Spika, ni kelele yenye imetumwa na watu wa mlima. Watapiga tu kelele, but still watarudi tu hapa.
Na kama wewe ni mtu kutoka Western Region, Western Region imebeba Wakuria kutoka kule chini uende mpaka kule juu kwa Waluhya, ndugu yangu, the only place yenye tuko safe ni place ya William Samoei Ruto. Hii place ingine ni ya wakora, watapeli na wakabila. Hii place ya Wamunyoro, na hakuna siku yenye Wamunyoro, hakuna siku yenye Wamunyoro atasimama na aunge mtu kutoka Western Region. Hakuna. Na ashajipanga na amejipanga na Kalonzo na ni mzee na hakuna kitu amefanyia watu. Alafu wewe unakuja kuniambia hapa eti Musalia ni mzee. Wewe Musalia amejenga hospitali ya macho. So Mr. Speaker, nikimalizia si Sabatia. Speaker, huwezi kuwa heckler, hakuna mkono umebeba. Mtu kama huyu mtu anawastia time. Control huyu mtu wewe. Bwana, namaliza bwana. Wewe, hii ni bunge bwana. Hii ni bunge. Kama kitu inakuuma inua mkono. Hujainua mkono. Wewe ni kuweko lunaeko ni hapa hivi. Bwana, heshimu watu bwana. Heshimu watu bwana. Kuna mkono umeinua hapa. Heshimu hapa watu bwana. Hii ujinga muachane nayo hapa hivi. Na spika, kuna watu wanapiga piga hapa kelele. Eti wanaweza piga mtu. Na hao watu ukitoa tu video yenye vile wananyoroshonga kwa hii floor. Walipigwa pale kwa ukuta mbaya sana. Lakini wanakuja hapa kutishia tishia hapa watu. Yes. So sijataja jina yako. So sitajaja, sijasema ni wewe inakuuma. Kumbe wewe ni ulikula kofi.
Akaona Wakamba wakizeeka, Mr. Speaker. Kitu ya kwanza, Kalonzo ako 72 years, Mr. Speaker. Kalonzo ni kijana baruba. Kwetu Ukambani mtu wa 72 years, Mr. Speaker, huyo ni kijana. Hey, juu mimi mwenyewe ukiniangalia mimi ni kijana na niko 40 years, Mr. Speaker. Asante sana, Mr. Speaker. Hey, niko 40. Nataka niingie kwa mada haraka haraka, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kwanza mtu anadanganya Kalonzo, mtu wa Western, Mr. Speaker, akisema Kalonzo hajafanya kazi Ukambani, awache sisi tuseme Kalonzo hajafanya kazi Ukambani. Hiyo jela alifanya, alijenga, Mr. Speaker, hiyo jela peke yake kuna vitu mingi. Kwa nini wanaletanga tu jela peke yake ndio alifanya? Kuna vitu mingi Kalonzo amefanya Ukambani, Mr. Speaker. Kalonzo akianza kuwa kiongozi kulikuwa na shida mingi Ukambani. Shida ya maji, Mr. Speaker. Kalonzo akiwa vice president, Mr. Speaker. Mimi ndio najibu. Mjaluo unajibu na unjavuka hapa Cabanas, Mr. Speaker. Mimi Ukambani yote naijua, Mr. Speaker. Na zile area ziko na changamoto Ukambani, Mr. Speaker, ni zile area ngumu kama za huko Mwingi, Mr. Speaker. Na ndio nataka kuambia wale viongozi saa hii wanajiita wako one term Ukambani, Mr. Speaker. Kwa nini wao wako kwa tu, wanalia two term, Mr. Speaker, na hakuna hawawezi, sioni mtu yeyote akina Mutuse wanaambia President Ruto tutobolee maji Ukambani, Mr. Speaker. Wao elimu yao wanakuja wanajifunika ati Kalonzo hajafanya kazi. Ni sawa. Ile maendeleo Kalonzo alifanya hiyo kidogo ndio tunapenda huko Ukambani, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mluya saa hii huyu Mluya ametoka kwa floor anasema Mudavadi ati huwezi kuombea Mudavadi na Kalonzo. Mr. Speaker, kwa uongozi tukiweka Mudavadi hapa na Kalonzo, Kalonzo ni wa maana sana kwa hii nchi ya Kenya, Mr. Speaker. Kalonzo amepigania hii nchi sana, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi kwanza nataka kuambia watu wa Western na Nyanza kwanza waheshimu Wakamba, Mr. Speaker. Tumesimama na kiongozi wenu 15 years. Kwani 15 years ni mchezo, Mr. Speaker? Kwa hivyo mimi nataka kuongea hivi. Kwanza tuheshimiane ndio tuende kwa njia moja. Sawa, Mr. Speaker, nimetoka hapo. Nikikuja kwa hii mambo ya Matiang'i, Mr. Speaker. Kitu ya kwanza nataka kuambia Ruto hivi. Kama Ruto ako sure atashinda uchaguzi, Mr. Speaker, aache kuwekea viongozi makesi. Kesi za UONGO ziache kuwekwa.
Leta swali. Control maguns.
Asante sana Mr. Speaker. Ile swali yangu ni kwamba memba amesema Kalonzo ni mtu wa maana sana hii dunia, hii Kenya.
Hey.
Nataka kuuliza memba, 2007 wewe ulikuwa hapa ama ulipiga kura?
Hey. Hey.
Uliona vile Kalonzo alibehave ama alifanya namna gani 2007?
Asante Mr. Speaker. Mr. Speaker, wacha nijibu Kalonzo 07 alikuwa kwa uchaguzi. Alikuja namba 3, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi sioni venye member anaweza sema ati Kalonzo alibehave. Alibehave namna gani? Kalonzo alimaliza namba 3 na kumaliza namba 3 alifanya chenye viongozi wengine wanafanyanga, Mr. Speaker. Hey, tukiangalia siasa za Kenya, Mr. Speaker, tunajua mahali zinaendana. Kwa hivyo kama Kalonzo alienda kwa government kusaidia Wakamba, hiyo tunakubali. Iko tu sawa. Raila amekuwa akifanya handshake after kushindwa, Mr. Speaker. Na hakuna mtu anaongeanga, hakuna mjaluo anasemanga kwa nini umeenda umefanya handshake. Kalonzo wakati Kalonzo, unajua mimi nimeona watu wanakataa Wakamba tuingie kwa government. Juu wale watu saa hii wako kwa government, sasa wanajiita wako kwa tuta. Hawatetei Wakamba, Mr. Speaker. Kwa hivyo sisi tunataka kusema hivi, Mr. Speaker. 2027 Wakamba tunaenda kuwa kwa government, iwe ni upande gani, tunaenda kuwa kwa government. Hakuna venye tutakaa kwa nje ya government 15 years plus 10 zingine 5 years. Hey, Kalonzo for president, Mr. Speaker. Na tunataka kusema hivi, watu wa Nyanza wote, mimi naomba hivi, Mr. Speaker. Tukiangalia kwa hao viongozi wote, unajua usiangalie kiongozi na ukabila. Kwa nini sisi tulikuwa na support Raila? Tulivuka hata watu wa mlima tukaenda Nyanza. Mr. Speaker. Tungekuwa na ukabila hatungeenda tu support Raila. Na alikuwa anatupenda. Kura zetu zote zinaenda kikapu moja. Kwa hivyo nataka kuambia watu hivi, kama hawana ukabila, Mr. Speaker, tu support Kalonzo. Na mimi nataka kuambia Wakenya hivi, yule mtu anaweza toa President Ruto ni Kalonzo na Sifuna. Hawa watu wengine tukae nyuma, tupeleke hii kitu nyumbani. Asante sana.
Speaker, nitaenda kwa mada direct. Mambo na Sifuna na Gachagua. Venye Gachagua ama watu wa Mount Kenya wanasema mwenye alijua wakati wa impeachment ya Gachagua wasiende huko kutafuta nini kura. Nataka nimwambie Sifuna, Sifuna, dalili ya mvua ni mawingu. Sasa iko hivi, mambo na linda wananchi, musi expect hata mkiwa kwa meza mkuwe mkidiscuss, mkiweka Gachagua kwa hiyo meza, chochote mutadiscuss kwa hiyo meza itakuwa parallel. Ya kwanza, wewe Sifuna ulikuwa karibu na Raila Amolo Odinga, siasa yako inaonekana kwa hii Kenya yote, inaelekea mahali Raila baba alikufundisha, lakini kwa saa hii tumeona umesukumwa mpaka kwa ukuta, utachomeka. Biashara yako ya hii Kenya, politics yako imebaniwa kutoka leo, na ile speech Gachagua alisema jana, na hata saa hii bado inaulizwa ama inasemwa, wenye walikuwa kwa hiyo table discussion about impeachment, please forget about mountain voting. Hiyo nimetoka kwa hiyo Gachagua. Ya pili, katia Matiang'i sijui what. Matiang'i tafadhali Okengo, angalia venye unazarudisha kutoka 2017. By the way, ulitupiga tiaga sana. Kwa saa hii sioni kama kura yako itatoka kule Nyanza. Ya pili, tafadhali mambo na samba, ukiona mambo na samba itakungusa kidogo. As a president, Samba bwana, samba tumesema samba. Okay, okay, so wewe nyamaza bwana. Aya, hiyo mambo na samba, we unajua venye utajibu. Namalizia.
Tunasema hivi, tumeona rais ako na vision, hata saa hii tunaona anapita mambo na 20 2030, tunarukia 20 2060. Hatuna shida na hiyo bwana rais, lakini tunauliza usipotu involve kama common wananchi kwa hizo discussion mambo na sijui project gani, utakuwa ukifanya vitu iko opposite na common wananchi, hapo tunalilia. Lakini mimi najua wewe ni one term, two term, two term, two term. Wewe ni two term rais. Hiyo ni confusion, confusion ya saitani. Hiyo ni confusion ya saitani, haina shida. Okay, Ruto ni two term. Ruto ni two term. Mwenye alikupea maji ya kukunywa kwa hiyo kusuli, please, labda aliweka kitu ingine, but najua uko sawa. So namalizia hivi, rais kwa hii Kenya mzima, kwa hao president wote wametoka kwa hiyo kiti, rais, wewe ndio umefanya kazi mpaka saa hii, mpaka saa hii tunajua viatu inapunguzwa aje. Asante sana.
Okay, kwa majina naitwa Emmanuel Ouma, jina ya TikTok ni Godha wa Mgodhe. Na mada ya leo nimesikia ni tamu sana na inafurahisha. Lakini huyo mwenye anatupatia mada already hata hayuko sure kama atafika 2032. Hiyo ndio shida. 2027 hayuko sure kama atafika. Yeye naye anatupatia 2060, sijui 2030, sijui 20 what. Hizo haitusaidii. Kitu ambayo Ruto anafaa ajue, mimi hata kudharau mzazi, mimi siwezi dharau Mama Ruto. Mimi nadharau tu ni nini alizaa. Unanisikiza? Because according to us, what we supposed to learn from this nation. Vitu mingi nimesikia watu wameongea, watu wametusiana TikTok, wengine wanaongea negative things, but what I can tell you, you supposed to know that one term is unstoppable, whether you like it or not. Na hao wenye wanadharau sijui Muluya hata haikuwa president, Mukisi hata haikuwa president, they will. Rigathi Gachagua mwenye mnasema hawezi simama, atasimama. So what I'm trying to tell you guys, you're supposed to know. Na munisikize vizuri tena sana. Sisi wote kuna wenye wako mrengo ya hiyo pande na kuna mrengo ya hii pande. Kuna kijana mmoja pia hapa nataka nimjibishe kabla niendelee na mada ambayo inaendelea. Anaitwa Omosh One Hour. Omosh One Hour, heshimu wanawake. Hii time ya kwenda kuongelea Gen Z Badi, huyu mtoto ni mdogo sana na we age yako ni mzee. Uko na pesa, you have everything. Don't ever talk about Gen Z Badi. Kila mtu ako na right kusupport mtu anataka na mali yako ako safe, ako safe. Mwache kuongelelea watu negative. Hawa mama msiwadharau. Hawa wanakubeba miezi 9 ukiwa kwa tumbo. 9 good months. Sasa wakati unaongea chafu, you are speaking na mimi nimesema na nimewaambia. The other thing, yeah. Uliza swali.
Ile siku Baba Raila Amolo Odinga alikufa, the first person, ile siku Baba Raila Amolo Odinga alikufa, the first person alitokea kwa media akacheka akikimbia na picha ya baba ni Gen Z Badi and plus you.
Order, order.
So usikuja hapa ucorrect Omosh akiongea akiongelesha huyu msichana. Did you correct that lady? So Gen Z Badi should also be know that she is a woman na anafaa jue venye anafaa aongeleshe watu.
Okay, to you nimesikiza, which is good. Kunipea advice pia ni poa. I'm the first mwenye aliongea vibaya, lakini nimesema heshimu wanawa. That's what I said. Hapana, ako already alikosa. We supposed to know. So the other thing is this. Ninyi watu mnaimba two term, mnashinda two term, serikali inafanya kazi. Mimi kitu ambayo Ruto anafanya ya maana, mimi sijaona. Na kama umeona uniambie umeona. Hakuna kitu yoyote William Samoei Ruto is doing in this country isipokuwa kudanganya wananchi na mauongo. Na mimi hata kitu ambayo inafanya kwanza ni teme Ruto. Ruto si mteme juu ya corruption. There's nobody is not corrupt. Hata wenye wataingia tujui kama ni innocent ama hawako innocent. So I can't, mimi sipeleki Ruto because ya corruption. Ruto nampeleka kwa sababu nilikuwa 2027 nikipinga ile hiyo nini bill ambayo ilikuwa ni ya uongo ya wizi 2024. Hiyo ninafanya nipeleke Ruto nyumbani kwa kuua vijana. Saa hii anasikia raha wakati mtoto wake ameolewa na Tanzania huko mahali ameenda kuficha pesa na huko kijana ambaye hatujui. I will tell this for free. Umo si umwe. Lazima nitawaambia ukweli. Nitawaambia ukweli. I will tell you the truth.
Other thing, niongee nisiongee? The last one, nikimaliza. The last one, kwani Ruto ni baba yako? Nikimaliza, namalizia hivi. Nyinyi mukatae mkubali, ukatae ukubali, whether you like it or not. Nyinyi na huyo mwenye ameweka ati 2060 munaenda na yeye home. Sisi tunajua ni Edwin Sifuna na tunajua ni Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Matiang'i na John CW 2027. Na mimi nimesema, wewe kama unaumwa enda jinyonge. Ruto lazima aende home. Simple.
Kwa wale hawanijui. Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza naweza kusema hivi, hii ni Kenya na sisi wote ni Wakenya. Hata hii nchi ikiharibika, sisi ndio tutakuwa affected. Kitu ya kwanza nataka kuambia hivi, jana ameongea hapa, amesema upende mwenzako, ni kweli, lakini kuna wengine hapa hata ni watu wengine tofauti sana. Mambo ya Gachagua, Gachagua, mimi nataka kuambia namna hivi, you are a tribalism man, you are a tribalism totally. Hata wakati ambao ulikuwa unaapishwa 2022, hiyo election ilipita hiyo, haukufaa hiyo kiti kwa sababu wewe mwenyewe hata huna nyota ya kuongoza hii nchi. Umejificha nyuma ya tent, unasema wewe unajua vizuri sana vile Raila Amolo Odinga aliuliwa. Nataka kuuliza, do you have an evidence to produce? If you have an evidence to produce about the death of Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, then you can proceed upeleke kotini, kuna maloya mwenye ulikuwa na ushahidi na yeye ashtakiwe. Wacha kuchochea inji Gachagua, mimi nataka kukuambia for free, wacha kuchochea inji. Alafu wewe unasema ya kwamba ati ho kila siku wewe ukilala una mention Mheshimiwa Rais, oh, unamchunguza tu amefanya hiki, amefanya hiki. Nataka kuambia wale watu ambao wameegemea mrengo inaitwa one term, you are heading nowhere. You are heading nowhere. In fact, you are failing. You are sitting on a sinking boat. You are failing. Mimi nataka kuambia hivi for free. Sisi tukiwa kwa two term 2060, Mheshimiwa Rais amesema everybody here he deserves a good dream. Hakuna mtu mwenye ambaye hataki maono, na kama wewe unataka tu kuzidi kukaa kwa hii dunia, akili yako inaishia tu hapo. Lazima upige hesabu ya mbele. Sisi tunajua Mungu atatufikisha hapo na tuko nao, na rais amepiga mahesabu akajua ya kwamba tutafika 2060 na maono mzuri. Wakati ambayo ukuta ya Yerusalemu ilikuwa inajengwa, kuna wale ambao walikuwa wanasema oh, haiwezi kujengeka, oh, haiwezi kufanya namna hii, oh, walikuwa wanapinga. Leo hii kuna vipofu wako Kenya hii ambao wanatembea wakiangalia hii Kenya mzima, kwa kila kaunti kuna affordable housing inajengwa ama haijengwi? Talanta Stadium iko ama hakuna? Mr. Speaker, let me remind you, for the first time since independence, Gor Mahia wamecheza uwanjani hata Katenga amekufa akiwa maskini. For the first time, Mr. President has supported that agreement with 2 million each. Hakuna mtu ametoa, kutoa ni moyo. Wacha nikwambie for free, kutoa ni moyo. Na hata wewe huwezi kutoa kwa jirani yako. Lakini Mheshimiwa Rais, for the first time kuna watu wameingia mpaka State House, wameenda kukula mchele huko. Mnataka mfanyiwe nini? Sisi tukiwa hapa, mimi nilikuwa kama Wengo, na support Mheshimiwa Rais kabisa, kwa sababu ninaona ile kazi anafanya. Anafanya affordable house, watu wanapata kazi, watu wanaenda kazi mtaani, hakuna mtu ako na deni, kila mmoja wetu hapa. Nikimalizia, Mheshimiwa Spika, Mathayo, kitabu ya Mathayo inasema ya kwamba nilikuwa mgonjwa, ukafikiria kubadilisha NHIF, ukatengeneza SHA inafanya kwa kila mtu. Nilikuwa sina nyumba, ukafikiria nikakuja nikakutengenezea affordable housing, niko na nyumba.
Nilikuwa na shida na chakula, ukafikiria vile unaweza tengeneza mbolea ndio watu waende kulima, wengine ninajua hampendi kulima, wakapata mbolea waende kulima tupate chakula. So tuko na rais mzuri ambaye anaendanga kanisa, hatupatishi sisi watu wa tuta, tuko na imara ndio tumesimama.
Mr. Speaker, nikiongea Mr. Speaker, naongea kama mtu wa one term. Na naongea kama mtu atapiga kura kupeleka Ruto nyumbani. Na Mr. Speaker, hatuna mambo mingi because hata huyo Ruto leo hii wengine wanakuja wanasema ni two term. Hata hiyo ya one term hawakumweka. Hiyo ya one term wajui vile aliingia. Mimi aliingia kama niko hapa, na mimi sikumweka, na mimi sina time tena ya kumweka. Bila sikumweka, hata sasa tena naenda kumtoa mara 10. Mr. Speaker, nasema hivi Mr. Speaker, kidogo unipe time ndugu yangu. Mr. Speaker, ukipata hao watu wanaongea wanasema oh, ataingia, uliza na je, waliweka nani 2022? Na hata saa hii ukisema nani uliweka, Mr. Speaker, watasema hawakuweka mtu. Kidogo kidogo ndugu yangu, kidogo kidogo. Ulienda kwa KTN ulisema nini? So Mr. Speaker, tusikae wale watu wanapiga tu kelele, lakini ukipelekwa kwa main screen unaongea vitu zingine hakuna. Mr. Speaker, nimesikia kama huyo mzee ameongea hapa. Wacha basi
Wewe umejua unataka kuonekana kwa TV na jina yako.
ongea basi.
Oh, asante sana Mr. Speaker, niko na information.
Information almost what?
Information.
You want to inform me?
Yes.
I just go.
Mr. Speaker, member anatuambia hapa ati wenye wanasupport Ruto hawakuweka Ruto. Hata yeye mwenyewe tangu songa songa toshane hivi, kura yake haijawahi pitisha president. Na hata wenye anasupport hapo kwa one term, Babu Owino hajawahi pitisha president. Orengo venye unaona sasa ako na miaka 89 hajawahi pitisha president. Yeye ndiye anatafutanga form 34. So mahali umeona songa songa.
Proceed, proceed, proceed. Proceed, proceed.
Mr. Speaker, nilikuwa nataka tu kuinform ndugu yangu ya kwamba hii Kenya tunajua. Ukitaka kujua mahali naenda opposition, Mr. Speaker, angalia mahali songa songa na Orengo wako. Hiyo ni opposition direct. Asanteni sana.
Sawa Mr. Speaker, hiyo ni swali rahisi sana. Na mimi kama Kidi Songa Songa nimepiga kura mara mbili. Na Raila Amolo Odinga hakupata. Na Ken amepiga kura kutoka 202 na hajawahi pitisha president. Nani ako na swara? Nani ako na swara? Kati ya hao wawili, nani ako na swara? Eh? Nani ako na swara? Ken ako na swara. It means kama Ken alipigia 202, alianguka. 207 akianguka, 2017 akaanguka, 2013 akaanguka. So hata 2022 akaanguka. Probability ya kuanguka 2027 iko juu kuliko yangu. Hey. Mr. Speaker, na watu wanasema if you cannot defeat them, join them. Mimi sijawahi weka. Sasa saa hii nimejoin watu wa mlima wanawekanga. Hey, wanawekanga. Hey. It means mimi nikishikana na watu wa mlima vile Rigathi Gachagua, Mr. Speaker kidogo. Vile Rigathi Gachagua alizaliwa kwa hii dunia, hajawahi kosa kuweka president. It means hata 2027 tunaenda kuweka. Hey, ukiona mahali Mr. Speaker, kuona mahali Njoroge yako, kanyaga hapo. Ukiona mahali Kamau wako, kanyaga hapo. Ukiona mahali Uwambo wako, kanyaga hapo. Lakini ukiona mahali Oburu yako na nywele zote, kimbia mbio. Kimbia mbio kabisa. Mr. Speaker, sawa Mr. Speaker, watu wanasema niliona Atwoli akiongea. Unipe tu time, najua unaumia lakini unipe time. Mr. Speaker, Yesu amezaliwa Western. Yesu amezaliwa Western. Na Mr. Speaker, masaa Yesu alizaliwa
Hata ukisoma kwa Biblia Matthew ama Luke, kidogo, hata kidogo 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 kidogo, sawa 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 sawa. Just give me time. Just give me time. Sawa sawa sawa. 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 Sawa kidogo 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 kidogo. Mr. Speaker, Mr. Speaker kidogo, Mr. Speaker kidogo. Kidogo na proceed. Utaniongeza dakika. Sawa sawa. Sawa sawa. Mr. Speaker, Mr. Speaker, because anataka kidogo, wacha former president niongee. Watapewa nafasi bwana. Sawa, nyamaza basi nikusaidie. Wacha nikusaidie. Wacha nikusaidie. Mr. Speaker, Mr. Speaker. So nataka kusaidia pagan. Hao ni watu waendi church. Na hata nikikupea hiyo verse, nikikupea hiyo verse itakusaidia na nini? Na hata mahali Matthew iko hujui. Kidogo, kidogo, kidogo. Mr. Speaker, Mr. Speaker, sawa, sawa. Mr. Speaker, nikiproceed nasema Yesu amezaliwa Western na Yesu amezaliwa ni Edwin Sifuna. Sababu gani nasema hivi? Masaa Yesu alizaliwa, hata Herode alikuwa anataka kumuua. Herode ya leo ni Atwoli. Atwoli ni Herode ya leo, hataki Sifuna. Herode ya leo ni Mudavadi. Mudavadi hataki Sifuna. Na Mr. Speaker, I'm telling you this, mahali imefika. Mr. Speaker, control goods. So, Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi, watu wetu wa one term, tulieni sana, mbele iko sawa, na sisi ndiye tuko na the best candidate. Huwezi compare Sifuna na William Ruto, huwezi compare William Ruto hata na Kalonzo Musyoka, huwezi compare William Ruto hata na Matiang'i. So Mr. Speaker, nikisema hivi, ukiona mahali watu wa Jacaranda wanapigaga kelele sana, hapo inaanguka. It means hata Jacaranda wanaenda kuanguka. Asante.
Speaker and all the members. Mr. Speaker, mimi nikiona Songa Songa namuhurumia tu. Juu hao watu wa mlima wamesema hawataki nani? Jaluo. Sasa wewe Songa Songa unajifunza kwa hao watu kufanya nini? Saa hii wanajua wale watu ambao wako two term officially wote ni watu wa kutoka kwa maji. Mnanielewa? So mimi nataka kusema hivi, wale watu tuko hapa, mimi ni mtu wa two term na mimi natoka Western. Nataka kuambia ndugu zangu hapa mko hapa, na mimi nasema saa hii nataka kusema jamaa wangu ambaye anaitwa Sifuna, umesikia venye nani anasema, Gachagua venye anasema, Gachagua anasema hivi, wewe kama ulikuwa kwa muungano ya kumtoa huyu Sifuna alivoti, Gachagua afanya nini? Aende. Sasa huyu mtu ako na nafasi kwa mlima bwana. Tunataka kusema hivi, mimi kama mtu wa Mulembe naambia hawa wa ndugu zangu, bwana, leteni tuwacheni tufuate procedure ya kupata president. Na mimi nataka kuambia hapa, mtu ambaye atakuwa wa kwanza kukuwa president wa Republic of Kenya kutoka Western ni Wycliffe Musalia Mudavadi. Huyu jamaa anaitwa Sifuna. Sifuna ajui hata choo ya State House iko wapi. Anaenda ataingia State House aje? Mimi nataka kusema tukiwa hapa, tuache kudanganyana bwana. Saa hii venye tuko, najua mzee ako hapa ati anaimba ati Sifuna anaweza kuwa president. Wewe mzee, miaka umekaa hii Kenya, upresident inaingiwanga vile unafikiria. Sifuna hawezi kuwa president wa Republic of Kenya, hiyo ni ndoto bwana. Mimi natoka Ikolomani na nawaambia ukweli,
Sifuna hawezi kuwa president. President ni procedure. Kibaki alikuwa president, alikuwa karibu na Moi. Saa hii Ruto amekuwa president, amekuwa karibu na Uhuru. Huyu jamaa anaitwa Sifuna hawezi kuwa president. Mimi nawaambia tukiwa hapa, na hii story mnaongea itaisha. Unaona vile mnaongea itaisha, na Waluhya mtatafuta mlango, mtakimbilia. Sifuna hakuna mahali anaenda.